Mada inazungumzia ni kero, tatizo, yani imekuwa kubwa sana kwa Watanzania, ni kuongezeka kwa bei ya umeme.
Da, imetugusa wote TANESCO imeomba kuongezeka asilimia 34.6, lakini EWURA ambayo ni mamlaka ya umeme, baada ya kusikiliza hoja ya wadau imeruhusu kupandisha asilimia 18.5.
sana.
Hii imesababisha na kutoa taarifa kutoka TANESCO kwamba umeme umepanda kwa shilingi 11. Kwa hiyo kwa sisi watumiaji wadogo wadogo wa nyumbani ambao ni kundi D1, tumepandisha shilingi 11 kwa kila unit. Kwa hiyo kutoka shilingi 60, kutoka shilingi 49 kwa unit imekuja mpaka shilingi 60.
Unajua kwa nini
Sikia hiyo eh?
Unajua inanifurahisha kwa nini nacheka? Umeme wenyewe kwanza hakuna. Alafu bei inapanda.
Kabla Kwa hiyo kutoka shilingi 49 jamani, sasa hivi ni shilingi 60 kwa unit.
hapo ndio inanifurahisha sana.
Ni halali TANESCO kutupandishia umeme wa Tanzania?
Umeme umepanda kwa sababu ya mikataba yao feki ambayo iliyowekwa.
Umeme kupanda si halali. Kwanza kwa mimi binafsi si halali. Utakuta mfano kama Mbagala tunakaa, umeme hakuna. Kama mfano kama jana umekatika saa 2, umekuja kurudi saa 9, ndio siku zote hivyo hivyo.
Kupanda kwa gharama za umeme zimekuwa ni shida kwetu sisi. Kipato cha Watanzania kimekuwa ni kichache, na hata ukija kuangalia malipo ya wafanyakazi, sisi tunaofanya kazi kwa mashirika binafsi ya watu tunakuwa tunalipwa mshahara mdogo, na hata kujitahidi kimaisha, yani inakuwa ni process yako ni ngumu sana, inachukua hatua ni ngumu ngumu ngumu, unashindwa kuendelea.
Hivi hii ongezeko ya shilingi 11 au shilingi 40 kutoka 49 mpaka 60 kwa D1, kundi la watu wa chini wadogo, linawagusa Mtanzania? Unajua ukitaja shilingi 11, kila unit shilingi 11 tu, lakini je, katika mfuko inaumiza kweli?
Inaumiza vibaya mno.
Elezea tofauti umeiona?
Tofauti mimi nimeiona. Na mimi na washutumu zaidi hawa nani EWURA kukubali makubaliano na TANESCO bila kushirikisha wananchi mmoja mmoja. Kwanza wangezungumza na wananchi ili kujua nini tatizo na kwa nini hao wanaongeza bei pasipokuwa na misingi, na kwa sababu gani watuongezee sisi bei, kwa sababu kwa tatizo ni la kwa wenyewe. Kwanza umeme hatupati, afa pili tunaongezewa bei.
Kundi la watumiaji kwa kawaida T1, kuna D1 wadogo wadogo wa majumbani, alafu kuna T1.
Kuna saizi ya kati
T1 wameongezewa shilingi 28 kwa unit moja. Kwa hiyo walikuwa wanalipa shilingi 1000, shilingi 129 kwa unit, sasa hivi wanalipa shilingi 157. Unaona watu ndio wenye majumba makubwa, wenye ofisi, biashara ndogo ndogo wanalipa kiasi hicho.
kwenye majumba makubwa haya.
Hii tofauti itaumiza Tanzania, mzee kwenye kona.
Inaumiza kwa sababu utakuta kama sasa hivi kibiashara, hata huyo mwenye nyumba ya mitaani midogo, kusema sio mitaa, kwa hiyo ongezeko hilo na yeye kwake ndio linamfurahisha.
Kibiashara,
Kama alikuwa anakuchukua 5,000 atakwambia shilingi 10,000, kodi yake 20,000. Sasa unajikuta kwa mwezi unalipa 30,000, wakati kipato chako chenyewe kwa mwezi unaweza kupata 50,000. Sasa jifikirie shilingi 20,000 itakuendeshea vipi maisha?
Shilingi 20,000 hiyo 15 anachukua TANESCO au anachukua mwenye nyumba?
Anachukua simu ya nyumba katika ile tuseme katika kampani ya nyumba. Mwenye nyumba yeye anakuchangishia ninyi wapangaji. Kwa hiyo unalipa kodi na unalipa kodi ya umeme na unalipa kodi ya chumba.
Hebu tuwasikie mtaani wana maoni gani, afu tukirudi mada inaendelea.
Dala dala hinda dala dala nani fa. Dala dala hinda dala dala nani fa.
Mi sioni kama ni halali TANESCO kuongeza umeme.
Ni heri wakatafuta vyanzo vingine kuliko kumwongezea mwananchi wa kawaida kodi.
Kusini mwa Tanzania kuna gesi, tena ni nyingi, ambayo inaweza kusupply Tanzania mzima. Sawa. Kwa nini wasingefanya miundombinu tukatumia gesi tukaachana na mambo ya maji?
Lakini hata hivyo umeme tumeongezewa asilimia 18 na umeme wenyewe haupo. Umeme wenyewe ni wa mgao. Sasa hii asilimia 18 tunaongezewa ya nini?
Dala dala hinda dala dala nani fa. Dala dala hinda dala dala nani fa.
Mtaani tumewasikia, sasa mada inaendelea.
Kwa kweli Watanzania tunaishi katika kipato cha chini sana, hususa wale ambao wanafanya kazi katika makampuni ya watu binafsi, hususa kama vile Wahindi au hata Watanzania wengine. Kazi ambao unaifanya tofauti na kipato ambacho unachokipata kutokana na maisha sasa hivi jinsi yalivyopanda. Unaona? Sasa ukija ukimpandishia tena gharama zingine za umeme pale, yani kiasi kwamba unazidi kumdidimiza chini, sio kumpandisha juu ili aweze kuinuka, anazidi kushuka chini. Sasa hapo unafikiria tutafika wapi?
Hivi unajua bibi, unajua hichi kilio cha umeme na Watanzania ni kikubwa kiasi gani? Yaani mtaani huko watu wanaongelea au ni ile kwamba nauli kipanda, nauli ilipanda watu inapanda wanazoea.
Kinatugusa Watanzania au tu wachache tu wakalalamika baadaye
Unasikia Blas? Mtaani watu wanalalamika, lakini kulalamika kwao wanalalamika wenyewe kwa wenyewe, hakuna vyombo vya habari vya kuweza kuwafikia watu wengine kuona kama hivi. Yaani kuweza kupata kama hivi, kuweza kuongea na kuonekana na watu inakuwa ni kitu kama vile bahati. Mtu yuko Mbagala Kiburugwa kule au Mbagala Kingugi au kule Kilungule, ataupata wapi mtu ambaye wa kuweza kutoa kilio chake na kufikia katika kule ambako kunakohusika? Hilo ndilo tatizo.
Watanzania wakiendelea kutoa hisia zao juu ya ongezeko la umeme na tamko la TANESCO kupandisha ambao umeshapanda, tushushe watu kirudi hisia zao nitaendelea kuzipata. Tumerudi wa Tanzania, kipindi Daladala na mada inaendelea. Tunazungumzia nini bibi?
Tunazungumzia ongezeko la bei za umeme nchini kwetu hapa Tanzania.
Tuko na Watanzania ambao wameendelea kutoa hisia zao. Bibi, sio Watanzania wa kawaida tu ambao wanaongelea hili swala. Kaimu katibu mkuu wa TUCTA Bwana Nicholas Mgaya alitoa tamko na wiki iliyopita nadhani, akiomba serikali kufuta hilo swala la kupandisha umeme, na sasa umepanda na watu tunaendelea kulipa, sijui watafanya, lakini hakuipenda pia.
Na limemgusa
Tuna ndugu zetu wanaokaa kanda ya Ziwa, watumiaji wa visiwani, yani kundi la T5 na T3B wanapandishiwa shilingi 8 kwa unit moja, kwa kutoka shilingi 75 hadi shilingi 83 kwa unit. Kwa kama tuna ndugu kwenye maziwa Victoria huko Mwanza, Bukoba na mitaa kama hiyo kanda ya Ziwa wamepandishiwa kiasi hicho. Hii ni hali ya kitaifa wa Tanzania, sio Dar es Salaam tu.
kwa Dar es Salaam tu peke yake, hapana.
Ni hali ya kitaifa ambayo inahusa makundi yote, D1, T1, makundi makubwa ya T2 wenye makampuni, T3 na T3A na kadhalika. Watu wa umeme wa energy mnajua hivi vitu. Sasa tuko na Watanzania wakieleza hisia zao na inaumiza kivipi, vitu gani vimebadilika baada ya umeme kupanda na hata kuto kuwepo wakati mwingine. Maisha yako yamebadilika vipi brother? Umeme imekuathiri kwenye uzalishaji au kawaida tu haijakugusa ikupanda bei?
Au unaona kama kawaida tu?
Unajua umeme kama umeme ni nyenzo muhimu sana kwenye maisha.
Naam.
Leo unapopanda sawa, unapandisha sembe cha kupandisha gharama za sembe,
Yaani unga
unga au hata mkate au hata maharage.
wa ugali,
Mzee, hujasikia sababu?
Sababu wanasema ni kuongezeka kwa gharama za umeme, lakini mimi ninachokifikiria Watanzania ni tumegubikwa na kitu ambacho hatukielewi, elimu hatuna, kwa sababu vitu vingi vinafanyika kwa ujanja ujanja. Kwa hiyo watu hawajui, kwa hiyo hamna hata somo la kufundishwa kwa tunafanya hivi kwa sababu hii. Kwa hiyo inawezekana labda hata ile doansi watu wanaoilipia labda ndio makato ndio yanaanzia huku, huwezi kujua.
Watu wanaongea. Tushushe watu, tukirudi tuendelee kuongea na Watanzania.
mambo ya Dons yanaanza tena.
Tumerudi wa Tanzania, mada nzito tunayozungumzia ambayo ndio inasababisha hata TV yako iwake hapo na utupate ya umeme kupanda inaendelea.
Sababu Watanzania wengi kipato chao ni cha chini sana. Ukiangalia watu wengi uwezo hawana. Sasa aje ailishe familia, akija kuna gharama za umeme. Kwa hiyo nakuta bado ni mzigo. Ikiwa mtu ana familia kubwa hawezi hata kusomesha wengine, na mtu anapata mlo mmoja tu, ingekuwa gharama za umeme, kwa hiyo itakuwa bado ni mzigo kwake.
Kwa kweli mimi limenikwaza kama Mtanzania, sababu ukiangalia kipato ni kile kile, lakini gharama siku zote zinapanda, na swala la umeme likipanda, nafikiri linaathiri kila sekta. Usafiri utapanda, nafikiri kuna matangazo ya kupanda kwa nauli.
Nani wa kulaumiwa sasa?
Mimi nafikiri wa kulaumiwa serikali, sababu swala la umeme katika nchi yetu bado limekuwa ni swala ni monopoly tunasema. Kwa hiyo nafikiri serikali lazima ikae ijipange, iruhusu watu wengine wawekeze kwenye umeme. Si unaona mfano sasa hivi simu imekuwa ni very cheap, sababu makampuni ni mengi, unaweza ukachagua leo niende huku, kesho niende huku, lakini umeme huwezi. Kwa nafikiri ni muhimu serikali ikae iruhusu watu wenye uwezo wao, na imani wa Tanzania wanaweza, hata wageni wanaweza kuja kuwekeza kwenye sekta ya umeme.
Alright.
Suluhisho serikali ndio ifidie zile gharama, hata ile swala la doansi waliangalie, kwa sababu hizi zile gharama wanaolipa wale mabwana wale ambao hata hawajulikani mpaka sasa hivi, wangezirudisha kwa mwananchi, basi na bei zingepungua.
Suluhisho lako kaka.
Mimi suluhisho la kwangu mimi bwana, nasema mheshimiwa kama rais, yeye ndio mwenye madaraka yote ya kuzuia Na kupunguza, anaweza akasema yeye ikawa ndio mwisho wa swala hili, lakini kama rais mwenyewe atakapo katulia au kaungana nao, basi hakuna tena ujanja mwingine.
Rais wetu yeye ndio wa kutuonea huruma sisi, hususa yeye mwenyewe anajua kabisa kwamba sisi Watanzania ambao tunaishi katika kipato cha chini kabisa, unaona, sisi ndio wa kuangaliwa zaidi, kwa sababu pato letu unaweza ukaangalia kwa mwezi 80,000, unatakiwa ulipe kodi ya nyumba, bado yupo na ongezeko la umeme. Sasa hapo hata ukiwa na friji ambalo unauza askirimu au maji baridi pale, huwezi ukawasha tena. Kwa hiyo ile 80,000 ambayo unaupata, matokeo yake unalipa kodi ya nyumba, naona watoto wanataka kusoma, unaona pale inakuwa mzigo zaidi. Kwa hiyo sisi tunachoomba mheshimiwa aliangalie hili kwa umakini na ajaribu kuwaambia yeye kama ndio tuseme rais, yeye ndo kama ni baba wa nchi. Kwa hiyo atakachosema yeye, jamani, naomba hili swala lipunguzeni, au kama umeme unatakiwa labda hizo gharama ziongezeke, itafutwe njia zingine za kuweza kupitisha pale, ili mradi waweze kufidia gharama zao.
Swala la umeme linatugusa wote, ndio linasababisha hata daladala ionekane bibi. Bila umeme bwana, hapa watu hatuonani kama hivi.
Bila umeme hawezi kufanyika.
Kwa hiyo ni muhimu hata sisi tuligusie.
Hata mimi naonekana kidogo uongo mbaya kwa sababu ya umeme.
Basi yo.
Pasi unanyosha pasi.
Basi safi. Mimi nimetumia mkaa, si unaona?
Ndio maana pametoboka hapa. Oh, pole sana.
Pameungua. Tumefika mwisho wa kipindi cha daladala. Bado sio mwisho.
Bado kuna mada nyingine bwana.
No, yani mada nataka kuwahi kabla umeme hujakatika.
Mbona una haraka? Wapi? Leo kwako nakatika mapema.
Nataka kuwahi watu kishi kipindi kisha. Hapana, kipindi kijaisha, tumemaliza mada ya kwanza, tunaendelea mapumziko mafupi, tukirudi mada ya pili inaanza.